Harakati za Bongo.
Okay, mambo vipi mtazamaji wa Harakati za Bongo? Hii hapa ni sehemu ambayo unapata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tuko maeneo ya Manzese, tumekuja kupiga story na Nay wa Mitego baada ya ngoma yake tu Alisema kutoka na kuwa on trending, na baada ya hapo tukaona ameitwa BASATA. Pata kujua ni kwa nini aliitwa BASATA. Bro, mambo vipi?
Shwari, nikwaje?
Kama fresh.
Kama kaa naambia.
Bana, baada ya ngoma tu kutoka na kuwa kwenye trending, tukaona leo umeitwa BASATA. Ni nini ambacho kile kinaendelea kule?
BASATA mimi washikaji zangu unajua. Ilinitia wasiwasi kidogo hata mimi. Nadhani pia ni kufuatana na ukubwa wa wimbo kwa muda mfupi. Lakini kuna kitu kiliniondoa wasiwasi. Baadhi ya simu kadhaa ambazo nilikuwa nimezipokea, message ambazo nilikuwa napata, ziliniondoa wasiwasi kwamba nadhani sasa hizi labda sitolalamika mwenyewe au na mashabiki wangu. Kuna baadhi ya watu wengine labda ambao wapo kwenye sekta hizo hizo wanaweza wakapaza sauti kwa ajili ya kutetea wimbo wa Alisema uendelee kuishi na uendelee kupata airtime na ujumbe uendelee kufika. Ilikuwa ni tofauti kabisa, sio kuhusu Alisema. Kwanza kabisa ilikuwa ni nyimbo zangu kama mbili tatu ambazo nishawahi kuwapelekea nyuma, walizisikiliza na wakasema ni kwa zimepita. Pia nafikiri nilifuata barua, nimepewa barua, kuna barua nimechukua ambao hivi ninavyozungumza ndio vipo mle. Pia wamenisisitiza nikasajili nyimbo COSOTA kwa ajili ya haki nini nini, unajua ile lolote likitokea unakimbilia pale COSOTA kama nisajili wimbo wangu COSOTA. So umeutumia bila kunijulisha. Nadhani mimi nina haki zote, lakini ijapokuwa bado tunalalamika kwenye masuala ya kunyonywa kwenye mziki wetu. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo wamesisitiza. So kidogo kanifanya niwe mwepesi, lakini tangu nilipokuwa naondoka home kidogo nikaona kumekucha. Yaani sasa kumekucha.
Kwa ina maana katika mazungumzo yote haijagusiwa kabisa ngoma ya Alisema.
Alisema haijagusiwa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Nadhani kungekuwa kuna lolote saizi watu wanajuaga ngoma zangu zikifumukaga kama ilivyofumuka Alisema, saizi tungekuwa tunaongea mengine, kwa sababu itoka Jumamosi leo ni Jumatatu, basi biashara yake ingekuwa imeisha leo. I hope na nina imani Alisema ni wimbo mkubwa.
Kabla hujatoka, BASATA alipata nafasi ya kusikiliza.
Mi huwa nawatumia wimbo. Bahati mbaya au niseme bahati mbaya, wimbo wakati unatoka mimi nilikuwa nimeshamaliza kurekodi nikawa nimesafiri. So walianza kuachia audio. Ni management yangu ambao ni manager wangu mpya, manager of Free Nation ambaye pia ni mpya, na uongozi mpya. So wao walianza kuiachia baada ya kukubaliana, ijapokuwa kulikuwa kuna mvutano wa itoke au isitoke. Umeelewa? Baada ya kuona hivyo ikabidi mimi sasa nichukue uamuzi wa kuwatumia. Yeah.
Kwa hiyo hamna tatizo.
Mimi sijui wao wana maamuzi gani, but nina imani ni wimbo ambao hauna tatizo. Sitaki kuwazungumzia wao kwamba la uso wao hawajatamka lolote, labda watu watakapotaka kujua zaidi kama kuna watu wana wasiwasi, but nina imani huu ni wimbo wa kila mtu. But tatizo kubwa limejengwa kwa Watanzania au mashabiki wa muziki wetu au watu ambao wanamjuaga Nay wa Mitego akifumuaga magoma yake yale, ukishaona tu imeshakuwa kubwa wanajua BASATA watakuja katikati. But I hope hii iko tofauti kwa sababu najua ni wimbo msafi, ni wimbo ambao una ujumbe, una message. Nadhani labda ni wimbo wangu wa kwanza kuandika clean version mwanzo mpaka mwisho, ambazo hazina ukakasi ambao utaleta shida sana.
Kwa hiyo ngoma ndo clean kabisa.
Mimi nina imani kwa sababu ingekuwa sio ngoma ambayo ni clean kabisa, sasa hizi tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Yaani nina imani na hilo. Nimejaribu kutumia akili nyingi kwenye hii ngoma. Ukisikiliza mstari wa kwanza, jibu la mstari wa kwanza unaweza ukalipata mstari wa mbele. Yaani ni wimbo ambao hauhitaji papara. Sikiliza kwa makini, alafu mbele utapata jibu.
Harakati za Bongo.